Karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina zaidi kipi hasa ambacho kimeweza kujiri na vyote ambavyo vimeweza kujiri, basi itakusaidia kuendelea kupata ufahamu zaidi wa kile ambacho kinaendelea kushika hatamu katika ulimwengu wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo hapa, moja kwa moja tuanze na taarifa kuhusu taifa la Ukraine, ambapo mamlaka ya Ukraine inaelezwa kwamba hutumia makampuni makubwa zaidi ya viwanda katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Kharkov kwa mahitaji ya vikosi vyake vyenye silaha, anasema Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na kiraia wa kikanda. Anasema kwa sasa makampuni haya yanatumika kwa mahitaji ya kile kinachojulikana kama vikosi vya kijeshi vya Ukraine, na kwa mujibu wa habari zetu zote mbili zinachukua vitengo vya kijeshi vya Ukraine na kuzalisha magari kwa askari wa Ukraine, hasa drone zinazalishwa eneo la Kharkov, mtambo wa anga, Ganchev alisema, akitaja pia mtambo wa Turboatom na kiwanda cha kutengeneza mashine za usafirishaji cha Malyshev. Wakati huo huo, alisema kuwa mamlaka ya Kirusi inatafuta kuhifadhi sekta ya mkoa wa Kharkov iwezekanavyo kwa maendeleo yake mfululizo. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa kasi kwenye mkoa wa Kharkov na wameweka makazi kadhaa kando ya barabara kati ya Kupiansk na Svatovo chini ya udhibiti wao. Mkuu wa utawala kijeshi na kiraia wa kikanda Vital Ganchev anasema Ijumaa. Kwa ujumla naweza kusema kwamba askari wetu wanasonga polepole lakini kwa kasi kuelekea Kupiansk na kuikomboa barabara inayounganisha Kupiansk na Svatovo. Wanajeshi wa Urusi wameweka jamii kadhaa kando ya barabara hiyo chini ya udhibiti wao. Wafanyakazi wa utawala wanajaribu kutembelea jamii zilizokombolewa haraka iwezekanavyo ili kuandaa misaada kwa wakazi wa eneo hilo, Ganchev alisema. Wakati hayo tena yakiendelea, nikwambie mamlaka ya Ukraine inasafirisha uwezo wa makampuni makubwa zaidi ya viwanda ya sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Kharkov, ambayo ni kiwanda cha kujenga mashine hadi magharibi mwa Ukraine. Vital Ganchev, mkuu wa utawala kijeshi na kiraia wa kikanda, anawaambia waandishi wa habari. Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita ni kwamba washambuliaji wa kikosi cha Nevsky kutoka kikosi cha kujitolea cha kundi la vita la Urusi wamewaondoa wanajeshi wanne wa Kiukraine kutoka umbali wa mita 1800 karibu na Soledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kamanda wa kampuni ya sniper aliye na ishara Shmel anasema Ijumaa, umbali wetu unaanzia mita 100 na risasi ya mbali zaidi ilipigwa kutoka umbali wa mita 1819. Malengo manne yalithibitishwa. Hawa walikuwa askari pekee ambao walitumia baadhi ya dawa za kulevya na kuchungulia dirisha moja kuona ni nani aliyemuua jirani yao. Kwa mwaka wa operesheni yake, kampuni ya Sniper imeondoa malengo 200 hivi. Wafanyakazi wa kampuni pia wanafanya kazi ya kukabiliana na sniper. Kwa mwaka mzima wamewaondoa hadi wadunguaji 20, kamanda huyo alisema. Vile vile takriban wanajeshi wote wa Ukraine wameacha nyadhifa zao katika makazi ya Novosyolovka Pervaya katika Jamhuri ya Watu Donetsk, afisa wa usalama wa kikanda anasema. Hapo awali kamanda wa kikosi cha vifaru cha T-80 cha kundi la vita la Urusi lililokuwa na kibandiko cha Litvin alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakikimbia maeneo yao huko Novosyolovka Pervaya na eneo la karibu, wakiwaacha wenzao waliokufa na waliojeruhiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, makubaliano na Urusi hayatapelekea mwisho wa mzozo wa Ukraine, lakini atasimamisha tu. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhail Podolyak anasema ndiyo, kusainiwa kwa makubaliano kunaweza kusimamisha mzozo kwa muda fulani, lakini hii ina maana kwamba shirikisho la Urusi litafanyia kazi makosa yake na kusasisha jeshi lake, alisema kupitia Associated Press. Wakati huo huo, alisema katika mahojiano na idhaa ya 24 ya Ukraine kwamba Kiev iko tayari kwa mchakato wa mazungumzo juu ya masharti ya haki, akitoa maoni juu ya maneno ya waziri wa mambo ya nje Dmitry Kuleba wakati wa ziara yake nchini China. Kulingana na Podolyak, mazungumzo kutoka kwenye nafasi ya nguvu yatakuwa sawa. Mnamo Julai 24, Kuleba alisema wakati wa mashauriano na mwenzake wa Uchina Wang Yi kwamba Ukraine ilikuwa ikijiandaa kwa mazungumzo na Urusi. Wakati huo huo, msemaji Kremlin Dmitry Peskov alikumbuka kwamba Kiev ilikuwa na marufuku ya mawasiliano yoyote na Moscow kuhusiana na ambayo bado kuna mengi ya kufafanuliwa na kusikilizwa. Mamlaka ya Urusi tayari imesema mara kwa mara utayari wao wa kufanya mazungumzo na Ukraine juu ya utatuzi wa mzozo huo. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova aliashiria ukweli kwamba mipango ya Ukraine inaonyesha kwamba Kiev rasmi haijaunganishwa kabisa na hali halisi ya kisasa. Sasa tuelekee kwenye taifa la Ujerumani ambako huko ni kwamba usambazaji zaidi wa silaha kwa Ukraine utasababisha tu kuongezeka kwa mzozo, kwa hivyo ni muhimu kuanza mazungumzo ya amani haraka iwezekanavyo ili kukomesha maendeleo kama haya, Soren Pellmann, mbunge wa bunge la Ujerumani, anasema siku ya Ijumaa. Pellmann ambaye ni naibu mwanachama wa chama cha kushoto katika bunge la Ujerumani Bundestag, alisema kwamba kufuatia miaka miwili ya mzozo kati ya Urusi na Ukraine, ni wakati muafaka kwa bunduki kunyamazishwa na pande zinazopigana zije na kuketi pamoja kwenye meza mazungumzo. Anasema kuna dalili za wazi kwa pande zote mbili za mzozo. Uwasilishaji zaidi wa silaha utachochea tu kuongezeka kwa ongezeko linaloendelea. Mbunge huyo wa Ujerumani alisema kuwa ugavi wa silaha kwa Ukraine unakinzana na juhudi za siku hizi za kutatua mzozo huo kwa njia ya amani, na akatoa mfano wa ziara rasmi ya hivi karibuni ya waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba nchini China. Pellmann alisisitiza kuwa chama cha kushoto cha Ujerumani kinapendelea mazungumzo ya kidiplomasia na amani, na hii ndiyo sababu chama cha kisiasa cha Ujerumani kilishutumu uamuzi wa Umoja wa Ulaya Machi iliyopita wa kutenga kiasi cha ziada cha euro bilioni 5 sawa na dola za Kimarekani bilioni 5.426 ili kujaza kituo cha amani cha Ulaya mwaka 2024. Mbunge huyo wa Ujerumani alisema kuwa kwa kuipatia Kiev msaada wa ziada wa euro bilioni 4.2 kutoka kwenye bajeti ya Umoja wa Ulaya ambayo ilikubali kufanya hivyo Julai 24 kwa kuzingatia uamuzi wa mabalozi wa Umoja wa Ulaya, haitachangia kumaliza mzozo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mwanasiasa huyo wa Ujerumani pia alisema kwamba kikosi cha siasa cha chama cha kushoto cha nchi hiyo kwa muda mrefu kimekuwa kikipendekeza mpango wa amani kwa Umoja wa Ulaya, kikiomba kuijumuisha China katika mazungumzo ya amani. Kwa sasa Ujerumani ni nchi ya pili kwa uuzaji wa silaha kwa Ukraine baada ya Marekani. Ujerumani.